The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kwa hiyo angalia nini hapa. Anasema kwa sababu watu kama hao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe na kwa maneno laini. Sema maneno laini. Na kujipendekeza hudanganya mioyo ya wajinga. Je, unamjua yule asiye na akili anayedanganywa na maneno laini? Unajua kwamba mfumo wa kidini, Kiprotestanti, Kiinjilisti, Kikatoliki, kwa miaka 2000 wamedanganya kwa maneno laini. Laini. Kwa sababu kuna maneno tofauti. Tazama, niliandika hapa kuna maneno makali. Wakati mwingine neno hili ni gumu, ni nani anayeweza kulipokea? Kuna neno aminifu, hili ni neno aminifu. Kuna neno la uaminifu. Kuna neno kali. Inasema kwamba neno la Mungu lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma. Ni hai na yenye ufanisi na hutambua makusudio ya moyo. Hilo ni neno la Mungu. Anapoanza kuongea na wewe unasema, hey, ni kweli, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya na mimi ni mbaya. Bwana, tazama, hii sio kwangu, lazima nirekebishe hali hii kwa sababu neno lake lilikukatisha mbali. Sasa pia kuna neno thabiti. Anasema kwamba neno ni nanga thabiti ya roho. Neno ambalo linakupa nanga. Inakusaidia katikati ya pambano, dhoruba inakuja lakini wewe ni kama kwenye mashua huko. Imara sana. Kuna neno tupu. Anasema hayo ni maneno matupu, kwamba yanasemwa kwako lakini hayana athari kwa maisha yako. Unasema, nimekuwa kanisani kwa miaka 10 sijajifunza chochote. Na hii ni jinsi gani basi? Ni rahisi sana. Tazama, kwa mfano, nimeona makanisa. Jumapili wanakuambia, ndugu, Mungu ni mwema. Tazama, Mungu alikufa kwa ajili yetu na hakuna kinachoweza kutusogeza. Amina. Na watu wote sikia jinsi kubwa. Lakini Jumapili nyingine mchungaji sijui ni nini kilimpata. Anasema, kaka, kanisa liko katika dhambi. Ibilisi anakaa na kanisa. Kwa hiyo Jumapili iliyopita alikuambia Mungu ni mwenye nguvu, tuko imara. Lakini sasa kwa sasa shetani anakaa na kanisa. Unaona, kwa hiyo ndugu, kanisa liko katika mambo ya ulimwengu. Mungu hawezi kuja kwa ajili ya watu wa namna hii, waache wabaya wapite. Lakini Jumapili tatu zilizopita walikuambia kuwa wewe ni thabiti na kwamba hakuna kitu kitakachoweza kuwatenganisha na Bwana. Sasa Jumapili hii wanakuambia kuwa makini. Kwa hiyo ni maneno matupu. Kwa maneno mengine wanakusihi, wanazungumza na wewe, siku moja wanakuambia jambo moja, lakini Jumapili ijayo wanabadilisha na unakaa miaka 10 katika kanisa hilo. Na unaishi bila usalama, ukosefu wa usalama unaanza kuja, hey, nitakuwa salama. Unatumia muda wako kanisani usiku na mchana, je, nitaokoka? Ninaamini kwamba Kristo akija nitabaki. Kwa hivyo neno laini linamaanisha ni neno namba moja kwamba hapana, haifanyi upya akili yako. Wewe kaa sawa. Njoo uangalie watu wote wanaonipinga. Watu hawa wote wamekuwa kanisani kwa miaka 20, 30 na mmoja anawaambia, ndugu, kuchaguliwa tangu asili ni tendo la upendo. Kuwa makini na hilo ndugu. Na imeandikwa katika Biblia zao wanaisoma. Lakini ni tupu. Akili zao tayari zimezoea maneno laini ambayo hayawapi mafunzo. Ndiyo, Mtume Paulo alipozungumza alisema, wanangu, ninaposema nanyi, nataka kumfanya Kristo ndani yenu. Injili ambayo Paulo alihubiri ilimfanya Kristo ndani ya mwamini. Lakini Injili ambayo mitume walihubiri haikutokea bali ilipotosha. Hivyo Mtume Paulo anakuambia kwamba kuna neno lingine linaitwa Maneno yenye afya, yenye afya. Hebu tuone jambo hilo katika Timotheo wa pili 1:3 linasema, kuhifadhi umbo la maneno laini. Kama maneno mazuri umesikia kutoka kwa nani? Ulisikia nini kunihusu? Maneno yenye afya uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ndipo Paulo akamwambia Timotheo, Timotheo, maneno ninayozungumza ni afya. Hebu fikiria kwamba Timotheo alikuwa ameuliza, je, kuna maneno ambayo si mazuri? Paulo angejibu vizuri, kuna maneno laini. Kuna maneno matupu. Kuna neno ambalo halifanyiki, ambalo halimfanyi Kristo ndani yako. Kuna maneno. Kuna maneno mengine. Anasema maneno ambayo husababisha wivu na migawanyiko katika kanisa. Kuna aina nyingi za maneno. Sio kila mtu anayesimama kwenye mimbari na kile anachozungumza kina athari nzuri. Kwa kweli mahali ambapo wanazungumza juu ya Mungu ni mahali pabaya zaidi. Madhara zaidi ni mimbari. Ikiwa neno sio afya. Na kwa nini anasema shikilia kwa maneno yenye afya? Kwa sababu Paulo alijua kwamba wengine hawakuwa na afya nzuri. KM. Unajua kwamba moja ya sala maarufu na inayojulikana sana katika mazingira ya Kikristo ni Baba Yetu. Lakini Baba Yetu sio maneno yenye afya. Kwa maana kabla ya msalaba Yesu aliwaambia, tazama sasa salini hivi, Baba yetu ninyi mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utuokoe na uovu. Kabla ya msalaba. Lakini baada ya kufa anasema hata kukomboa na mwovu, bali alikutoa katika nguvu za shetani. Kwa hivyo ikiwa alikutoa, lakini sasa unaanza kusema utuokoe na mabaya yote, hapo neno halina afya tena, maana aliomba hivi kabla ya kufa. Kisha baada ya kufa sasa amewaweka huru kutoka kwa nguvu za shetani. Alikuweka huru kutoka kwa shetani mwenyewe. Basi sasa ukisema Bwana niokoe na uovu, inaonekana kama sentensi nzuri, sawa? Utuokoe na uovu. Lakini basi unabatilisha kitu, naye atakujibu tayari nimekuweka huru. Kwa hiyo ina maana kwamba neno hilo sio tu ni laini, si tu ni ubatili, lakini sio afya, kwa sababu anakuweka mbele ya msalaba wakati tayari alikufa kwa ajili yako. Na inakuwaje kwa mhubiri akikuambia, ndugu, hapa kuna watu wanataa tupu, tafuta mafuta? Kwa hivyo unasema, sikiliza, Jumapili iliyopita aliniambia kwamba hakuna kitu kinachoweza kunitenganisha na Bwana, kwamba Kristo ni Mwokozi wangu, kama jitu lenye nguvu na mhunzi yuko pamoja nami, lakini sasa ananiambia kwamba ninakosa mafuta na mafuta, kwamba mimi naenda kukaa. Nini kimetokea? Kwamba mhubiri huyo alikuwa akizungumza nawe kabla ya msalaba, kwa sababu Yesu alisema hivyo. Na ina maana gani kwamba Yesu alisema hivyo? Yesu alisema maneno mengi ambayo hayakuwa na afya kwa agano hili. Yesu alizungumza maneno ambayo hayakuwa na afya, yalikuwa na afya kwa wakati wake. Lakini baada ya kufa na kufufuka, ikiwa unarudia, unaingia kwenye mtego. Angalia mfano ya nitakifananisha na nini kizazi hiki? Anasema nitailinganisha. Inasema kwamba wakati pepo mchafu kutoka kwa mtu huyo. Hivyo Yesu Kristo anakuja kulingana na tafsiri. Kwa hivyo anakuja na mtu huyo ametakaswa, lakini mtu huyo ni mzembe. Naye hufagia nyumba yake, kisha pepo wachafu huja na kukaa humo tena, na hali ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi kwa sababu roho saba mbaya zaidi humwingia. Lakini niambie jambo moja, Yesu Kristo alipokuja maishani mwako na kukuambia, anakuambia kuwa yuko pamoja nawe milele. Je, pepo saba wanaweza kuja nyumbani kwako kiroho kukaa na kucheza nawe? Ina maana kwamba ukisoma mifano hiyo, kuwa makini kanisa. Kuwa mwangalifu na maongozi ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana na hata kitabu cha Matendo. Kwa sababu hayo ni maneno ambayo yapo lakini tayari yametimia. Kwa hivyo, unanunua gazeti la zamani.
Kichocheo kilichoisha muda wake. Kwa nini unaangalia tarehe ya kuisha wakati unaenda kununua maziwa? Ninasafiri sana, nilinunua maziwa. Lakini basi mimi huenda kwa siku 4 au 5 na ninaporudi naona kwamba maziwa yameisha muda wake. Hii imeisha muda wake. Nina harufu, Kisha naitupa. Lazima uangalie tarehe ya kumalizika muda kwa sababu vinginevyo fikiria. Na ndivyo kanisa lilivyo, angalia, kwa kutumia mapishi ya kizamani, ushauri wa zamani. Haya, unajua kanisa linasema nini, yale yanayoitwa makanisa? Kwa sababu hayo si makanisa bali hebu tumpe faida ya shaka. Wanasema, ndugu, Bwana anakuja upesi. Hivi karibuni Bwana anakuja na harusi ya mwanakondoo inakuja. Mpendwa, kanisa linaoa mwanakondoo kwenye harusi ya mwanakondoo. Habari kanisa, safi nguo zako ili ajapo. Anakuambia, njoo mtumishi mwema kwenye harusi ya mwanakondoo. Wanasubiri harusi sasa. Lakini unajua harusi hiyo ilikuwa lini? Miaka 2000 iliyopita. Inasema kwamba Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya kanisa kuwasilisha kwake akiwa amevaa safi safi bila doa, bila kunyanzi na bila mawaa. Hili ni kanisa la Bwana. Ili kumaliza, imani ni uhakika kuhusu nini? Nini kinatarajiwa? Imani ya kile kisichoonekana. Yaani imani ni uhakika wa vile ulivyo. Kusubiri na imani kwamba itafika, huwezi kuiona, unaingojea na kuna imani kwamba itafika, sawa. Hiyo ndiyo imani. Sasa angalia nini kinatokea kwa mfumo. Unamuuliza, ndugu, yukoje? Kwa imani nasema niko sawa, wanakuambia hivyo. Ninaishi kwa imani. Na kisha wanaanza kutenda imani yao. Lakini basi wazo likawajia, je, pepo akiingia njiani? Kwa sababu wanaingia mbele ya msalaba. Wanatumia kalenda ya zamani. Wana kalenda ya zamani, wanaangalia Alhamisi, lakini hawaoni kwamba kalenda hiyo imechelewa kwa miaka 2000. Ni aje? Inasema kwamba Danieli aliomba na roho ikaja na kuzuia maombi hayo. Na kisha kwa kuwa hawagawanyi ugonjwa, basi wanasema, unasubiri nini ndugu? Ninakiri kwamba kila kitu kinaenda sawa kwangu. Nilisema kila kitu kiko sawa. Ndiyo, lakini vipi ikiwa roho mwovu inaingia katika maombi yako na kukuzuia ili Mungu asikusikie? Niambie kitu, unaomba vya kutosha? Kwa hiyo, kwa sasa, imani ambayo ni hakika lakini inaanza kuzuiwa. E Baba, sikusoma Biblia jana, Efraim. Halo, unaomba vya kutosha? Habari. Unaomba muda gani? Naam, jamani, mimi hufanya kazi kwa saa 8, unajua. Lakini je, unaomba? Tenga muda wa kuomba ipasavyo. Ah, hapana kaka, basi hawendi popote. Basi imani ni yakini, lakini sio hukumu tena. Kwa sababu huwezi kuwa na imani na shetani mkubwa kama wainjilisti wanavyomwelezea. Huwezi kuwa na uhakika. Kupoteza wokovu wiki nzima. Na kisha nini kinatokea? Kwamba aina hii ya neno husababisha athari ambazo zina watu pasipo imani, kwa sababu imani ni kusadiki. Unaposema nimebarikiwa, nimekamilika, unasema tazama, ikiwa nimebarikiwa, nimekamilika, Kristo yu ndani yangu na nimeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ninasema kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo moja ya mawazo hayo yanapokuja kwako kusema hapana, hautafanikiwa, lazima useme na kukataa, kwa sababu nina imani kwamba haya yatatokea.
Halafu unakuta watu ambao ukiwaambia heri yako vipi? Ninapitia dhiki kidogo za kitambo lakini yote ni sawa. Halo, athari za maneno yenye afya. Ubarikiwe, ingia katika mtindo huu wa maisha. Hapo ndiyo siri. Tazama, nimefanya siri hiyo hapa Miami, karibu na wewe nimeifanyia mazoezi. Na hali, mitihani na dhiki zimetokea. Na Bwana ananiambia, utasema nini sasa? Mungu nisamehe, najua kila kitu ni sawa. Ninapenda hivyo, Jose Luis. Ndivyo ninavyopenda useme. Bwana, lakini tazama hili lililotukia. Tulia, sema kila kitu ni sawa. Kila kitu kiko sawa. Na nimekuwa na matatizo makubwa sana. Lakini tazama, wakati mmoja Yesu Kristo alikuwa pamoja na wanafunzi. Nao walikuwa kwenye mashua. Ndipo Yesu anawaambia, twende ng'ambo. Twende wapi? Kisha Yesu akaenda kulala. Na walisahau kwamba Yesu alisema tunaenda wapi? Kwa upande mwingine. Akaenda kupumzika kwa muda kidogo, lakini mara wakaanza kumvuta, kijana, utalalaje? Tazama dhoruba hii hapa. Tutakufa hapa, tutazama nanyi mmelala. Halo, fikiria kwamba Yesu alikuwa amesema, ngoja kidogo Petro. Nilikuambia nini tulipopanda mashua? Kweli ulisema kwenda upande mwingine, lakini vipi kuhusu hili? Hapo Yesu angemwambia, mimi sifanyi kazi kama huyo Petro, nikisema twende ng'ambo. Tunakwenda upande wa pili. Lakini usinitoe katika pumziko langu. Hebu nipumzike kijana, kuna nini? Kwa hivyo, heri unapohifadhi maneno mazuri ambayo Mtume Paulo anakupa. Msingi uliowekwa ndiyo yenu iwe siku zote, ndiyo, ndiyo na ndani yake amina. Usiogope. Kwa nini usipendekeze kusema sawa? Kuanzia sasa nina hakika na maisha yangu itabadilika kweli. Na ikiwa mumeo alikuacha au akaenda mawingu, sema sijali, kila kitu kiko sawa na kitu bora kinakuja. Na ikiwa alifukuzwa kazi, kitu bora kinakuja. Mtume Paulo alisema, daima hutuongoza kwa ushindi. Lini? Kila mara. Bali ni kwa walio katika imani, kwa wale ambao wana hakika. Ubarikiwe. Hapa sisemi maneno laini wala maneno matupu. Hapa nazungumza maneno yenye afya. Baada ya msalaba, matokeo ni furaha, utulivu, afya. Samahani, huna matatizo na mtu yeyote. Tayari umemsamehe baba yako, mama yako, kila mtu, rahisi rahisi. Kwa maana neema huwapa amani tele na inakufanya kuwa mtu mwenye utulivu. Je, unajua kuwa kila kitu kiko sawa? Kila kitu kimekuwa kizuri kila wakati. Wewe ndiye unachanganya mambo. Wewe ndiye unajifungia kwenye kuta hizo nne, unaanza kulia na kulia, unasema nini kitatokea? Mungu wangu, unaanza kuona habari kwamba mabomu yamelipuka sijui wapi. Angalia. Kila kitu kiko sawa. Je, unajua Yesu Kristo yuko wapi? Kuchukua usingizi. Amepumzika, ametulia. Ni kwamba atakufa. Naam, yeyote anayepaswa kufa na afe. Nini kinaendelea? Mola ni Mola wa walio hai na wafu. Ikiwa huwezi kupinga wakati mwanafamilia wako anakufa, ikiwa alikufa, mwache afe kwa amani, Bwana anatatua hilo. Je, si Paulo aliyesema kufa kwangu ni faida? Kuna aina mbili za kifo. Kifo tulichonena siku hizi ambacho ni faida, na kifo wakati mwili wako mdogo unaacha kupumua. Zote mbili ni faida. Lakini unaposema siishi tena, Kristo anaishi ndani yangu na kinachobaki katika mwili wangu ni katika imani. Katika imani ya nani? Ya mwana wa Mungu. Na imani ya mtoto wa Mungu ni ipi?
Yeyote anayekuambia kuwa kila kitu kiko sawa, kwamba kila kitu kiko chini ya udhibiti, kwamba kila kitu kinafanya kazi kwa faida yako, acha kulalamika na anza kutoa shukrani ili uone kuwa kila kitu kimekuwa sawa. Siishi tena, hello. Siishi tena. Kufa ni faida. Kwa hivyo ni bora siko hai tena. Kristo anaishi ndani yangu. Haya, nataka ukue katika mitazamo hii. Nami nawaambia wamenisaidia. Wamenisaidia sana. Na mimi ni mtulivu. Je, unajua hiyo ni nini? Mimi niko kimya, halo, na pamoja na mataifa 22 hapa. Hiyo ni kuwa busy. Na kwa baadhi ya akaunti zinazonijia, na wakati mwingine hii inapotokea, inanifanya nitake kukuambia. Lakini basi Bwana ananiambia, na kwa nini huniambii? Na nini wazo la kuwaambia? Kwa hiyo wanaweza kukupa pesa. Hapana, Jose Luis, sikukuita uwe na tabia kama hiyo. Usijali, kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa katika fedha pia, wazi. Kila kitu ni sawa katika maeneo yote, utulivu. Na kila kitu ni sawa. Na unapaswa kuchukua mtazamo huo nyumbani. Ichukue kwa maisha yako ya kibinafsi. Kuchukua katika maeneo yote huko na kupumzika. Ya kuwa yeye aliyewaita ni mwaminifu. Yeye aliyewaita ni mwaminifu. Usimfanye kuwa mwongo. Haya, nataka utembee kwenye msingi wa imani. Unajuaje ukiwa katika imani, unaishi katika imani? Unaposema kama hii haifanyi kazi, e Baba, nimefilisiwa, nimefilisika. Lakini kwa kuwa niko katika imani ya mwana wa Mungu, ninajishikilia. Niko katika eneo ambalo siwezi kufikiria. Vema, ni kisababu jengo lote linaanguka. Ikiwa nina sababu. Kinachotokea ni kwamba sababu ya kwanza inakuja, hofu. Na kisha uzee unakuja, sababu ya uzee na wrinkles huonekana. Kisha huzuni huja. Kisha inakuja kukiri kila kitu kibaya. Hali si rahisi. Na kisha inakuja sababu ambayo lazima udanganye, uongo, ambapo unafanya chochote kinachohitajika ili kuishi. Na kisha unaanza kuumia na kuumia na unaishi kutokana na hilo, kutumia vibaya, kufanya hivyo na kusema uongo. Heri hukuzaliwa kwa ajili hiyo. Ulizaliwa ili kuishi kwa amani. Jifunze kumpa Bwana changamoto. Bwana, ikiwa umenileta katika ulimwengu huu, jidhihirishe malaika. Haya, mimi hapa. Nitafanya mambo yangu kwa kile ninachoweza. Na wewe fanya mambo yako. Kwa jina lake utukufu, hei. Halo, ninatangaza kwamba maneno haya zinakuja akilini mwako. Hili si neno tupu. Najua ninachokuambia. Hii ina uzito. Hasa kwa wale. Unafanya mazoezi gani? Na wao ni wanyenyekevu. Wanasema, Bwana, niko hapa. Neno lako linasema. Na neno gani? Yule baada ya msalaba. Usiende mbele ya msalaba. Mambo ni magumu huko. Kabla ya msalaba, oops. Angalia jinsi mfumo ulivyo. Pasaka inafika na watu wanaanza kulia. Kisha wanamwona Kristo amesulubiwa hapo. Maskini, umemua. Ndiyo, ilikuwa mimi. Ikiwa wewe. Wakati mmoja nilinunua nyumba huko Massachusetts na nilipoenda kwenye chumba cha kulala. Kwa attic. Nilipopanda inaonekana kwamba wale walioishi hapo awali walikuwa Waitaliano na kulikuwa na mlango uliojaa misumari, umejaa misumari. Na nikajiuliza kulikuwa na nini? Kwa hiyo nilitafuta chombo cha kufungua na nikaanza. Kuna kitu hapo, natumaini pesa, nilisema. Nilipofungua kulikuwa na Wakristo wapatao 20 waliosujudu. Walioishi hapo awali walikuwa watu wa dini ambao walificha misalaba hiyo hapo. Basi wote wanasujudu, halafu hamsemi kwamba alifufuka. Hapana, lakini napenda kuiona hivyo, imejaa miiba na miiba.
Paulo asema hatumjui kwa jinsi ya mwili. Usione hivyo tena, kwa sababu hiyo ilikuwa ya muda, huku akimharibu shetani akaondoa dhambi, laana, umaskini. Lakini tayari amefufuliwa, yuko hai, amekamilika, kwa hiyo unapaswa kuiona. Udini huo wa watu ambao siku zote wanapenda kujiadhibu. Ni watu wakali sana na wana wazimu kuhusu wiki takatifu na huzuni. Na huwa unawaona wakisema nyamaza, wanaogopa kelele na kila kitu. Na watoto sasa wanaishi. Unajua kuwa wewe ni mhasiriwa wa wazazi kama hao ambao walikuwa wakidini sana na wakali sana na kila kitu kilikuwa dhambi kila wakati na kila kitu kilikuwa kibaya. Kisha walikuwa wanatengeneza fikra ndani yako na kumwona Mungu juu ya msalaba kama hiyo ambayo inakuza hofu katika maisha ya mtoto, inaharibu shule hizo za Jumapili ambapo wanaanza kuwasilisha picha ndogo za hiyo wa desturi za Kiyahudi na Kristo akiwa amevaa kasoki. Na tazama, huyo ndiye Mungu aliyekufa kwa ajili yako. Tazama, nilipojifunza kuhusu neno hili, jambo la kwanza nililofanya ni kwamba nilivunja uhusiano wote na shule ya Jumapili. Hakuna tena shule ya Jumapili hapa. Mimi ndiye shule halisi ya Jumapili. Nisikilizeni watoto, wazazi na kila mtu, huku akiwapa maisha walimu. Huoni kwamba wale walimu waliwachukua watoto na kuanza kuwaambia, tazama, Mungu atakuadhibu ukifanya utovu wa nidhamu. Na kwa sababu hii, watoto kutoka umri mdogo walianza kumwona Mungu kwa mjeledi. Ndivyo ulivyoona hapo awali. Na Mungu hayuko katika mambo hayo, Mungu yuko katika mambo ya baraka. Ni kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja. Atakuwa na hasira gani ikiwa tayari amelipiza kisasi msalabani miaka 2000 iliyopita? Kama naam, majaribio hayo ni mambo ya msingi. Hakuna hukumu inayokuja. Kinachokuja ni baraka kwako. Hapo shetani aliharibu akaondoa hukumu. Na Paulo anasema, ndugu, hatupaswi kurithi laana bali baraka. Inasema kwamba hukumu inakuja na kwamba Mungu huko anasumbuliwa na dhambi. Unasumbuliwa na dhambi? Ndiyo, aliondoa msalabani, kwa siku moja aliondoa duniani. Kuna watu ni watukutu kwa sababu hawaijui neema. Wanapojua neema, tabia hizo mbaya na upumbavu zitaondolewa na wataweza kuanza kutawala maishani. Habari. Waambie watoto wako kwamba kila kitu ni sawa. Waambie watoto wako nyumbani, hey, kila kitu kiko sawa, usijali, shule iko sawa, kwa sababu vinginevyo wataanguka kwa upuuzi uliopo shule za leo. Haya, tusimame.